Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Lakini pili, ni washukuru watukufu wa Islamu kwa kuhudhuria katika hadhara hii tukufu kabisa ya mtukufu wetu, mpendwa wetu, kiongozi wetu, habibi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, shehe wangu wa wilaya leo ameiga Mheshimiwa mbunge. Kama unakumbuka siku ile pale Tari nilikuwa MC, na shehe leo amekuwa MC na amekuwa MC mzuri mashallah. Mwenyezi Mungu akujalie sana. Shehe wetu wa mkoa, sisi tunaji mwamba faisani na shehe wetu wa wilaya, tunafanya mambo mengi kwa pamoja, hata pale ambapo sipaswi kutangulizwa mbele, lakini ananitanguliza huwa, lakini mimi nakataa. Hata leo nashangaa nitamkaribisha yeye. Sasa mimi nakaribishwa na Shehe Milambo kweli? Mimi si maamumu tu. Kazi yake kubwa, na mashehe wote mlioko hapa, kazi yenu kubwa haiwezi kulinganishwa na kitu chochote. Huwa sisi ni maamri tu basi, tukigeuka kulia na kushoto, OCD hayupo, hatupati raha, si ndivyo eh? Sasa shehe, ukigeuka kushoto na kulia kuna polisi. Ni kujitengenezea imani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, si ndivyo jamani? Mimi nianze na salamu za Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Sheikh Kilango. Pokea salamu za dhati kabisa kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Haja Fatuma Mwassa. Ameniambia na yeye angekuja kudesa huku ili kesho kutwa naye aone kazi ambayo itafanyika wiki ijayo. Lakini anawasalimu sana anajua nilikuwa Dumila, bado nadhani niko Dumila, wana Mikumi. Anawatakia kila la heri katika hadhara hii na anaomba yafuatayo. Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa, la kwanza ambao Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa amenielekeza nije niwaombe mashehe na watukufu wa Islamu, la kwanza kabisa ni kumwombea kipenzi chetu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hilo ndio la kwanza ameniagiza niseme. Anawaomba mashehe wote, walimu na maimamu wote na watukufu wa Islamu kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mnajua kazi ambayo ameifanya na anayoendelea kufanya. Leo yuko China, mmeona mikopo mizuri sana tumeletewa. Watu waendelee kumwombea afya njema ili aendelee kutuongoza sisi wa Tanzania. Na jambo la pili ambalo Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa amenielekeza nilifikisha kwa shehe wangu wa mkoa, na bahati nzuri wako mashehe wawili, baraka zote zitabaki hapa inshallah, tuseme wote inshallah. La pili ni kuombea nchi yetu, kuombea mkoa wetu, kuombea wilaya yetu juu ya madhila ambayo tunayaona ya ukame. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tunaomba pia, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa anaomba sana tufanye dua kwa ajili ya madhila haya ambayo yako ndani yetu hivi sasa. Lakini pia tuombe ili wananchi wetu nao wawe ni sehemu ya kutunza mazingira, kwa sababu vyanzo vingi vya maji vinaharibika na sisi ndio tunaviharibu. Kama sio mifugo ni sisi wenyewe. Kwani kuombe pia shekhe, ili niombe tena la pili ambalo Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa aliniambia nifikishe kwako. Lakini la mwisho ambao ameniambia nikuambie ni kwamba pia utuombee na sie. Na yeye alisema ni yeye kwanza, na mimi najichomeka hapo hapo, si ndivyo jamani? Utuombee na sisi ili tufanye kazi kwa mujibu wa sheria na tujue na tutambue batili ni nini na haki ni nini, ili tuweze kuwaongoza waja wa Mwenyezi Mungu, si ndivyo jamani? Basi hilo na lenyewe alisema kufikishia shehe wetu wa mkoa. Lakini sasa mkubwa kanituma, mimi sina chochote cha kusema.
Sasa na mimi mkubwa kanituma, inabidi nimalizie kwa sababu hadhara hii sio yangu. La mwisho, shehe wangu wa mkoa wa Morogoro pamoja na shehe wa mkoa wa Dodoma, niwakaribishe sana Kilosa. Kilosa alhamdulillah tumejaliwa, na takwimu zile za kila wilaya hazijafika shehe. Kwa hiyo kama ni mji utanipa, kwa sababu takwimu za zote hazijafika, lakini mkoa wetu una takriban watu milioni 3 na zaidi. Ni mkoa namba 4 katika nchi hii. Wa kwanza ni Dar es Salaam kama mnajua, wa pili Mwanza, wa tatu sijui ni Tabora, Tabora, wa nne si Morogoro. Kwa hiyo alhamdulillah shekhe, masna zinaendelea, ndio sababu unaona idadi inaendelea. Kweli si kweli jamani? Naam, mbona mwaiteka kinyonge? Kweli si kweli? Ndio sababu ukilinganisha na sensa iliyopita na sensa ya mwaka huu tofauti. Sensa iliyopita tulikuwa milioni 2 na kitu, lakini sasa tuko 300,000, tunakwenda kwenye tuko milioni 3, tunakwenda milioni 4. Na vijana wenzangu mabale yenyewe basi mkaribie katika hili ili muendelee kufanya kazi hii. Semeni inshallah mabale yote. Na shehe wa mkoa ikikupendeza basi kule Zanzibar una utaratibu, wale wanaofikia kuoa wanapewa. Kwa shehe ikifikia hilo hakuna tabu, unaweza tukafanya hilo, vijana wakapata nusra wengi, sivyo jamani? Na mwisho shehe kanichomekea hapa juu ya wakulima, niwaambie mashehe wangu watukufu wa Islamu, Kilosa ya juzi si ya leo, migogoro ya Kilosa ya miaka iliyopita si ya leo, imepungua kwa kiwango kikubwa. Inawezekana mtu akasema haijapungua, imepungua kwa kiwango kikubwa, na mheshimiwa mbunge ni shahidi. Inawezekana haijaisha kabisa, lakini bado muendelee kutuombea tuhakikishe migogoro hii inakwisha. Kwa sababu mgogoro wa Kilosa, shehe wangu wa Morogoro na shehe wa mkoa wa Dodoma, si kati ya wakulima na wafugaji, ni kati ya mfugaji mhalifu na mkulima, kwa sababu hakuna shamba linafuata ng'ombe. Lakini ombi langu la mwisho kwenu watukufu wa Islamu pamoja na mashehe wetu, jamii ya leo tunapenda sana mambo ya kuzusha sana. Kwa mtuombee pia, hizi zimekuwa ndio dalili nyingi sana. Siku hizi hata mkulima akilishiwa ni rahisi kusema ng'ombe waliokula mazao yangu ni ng'ombe wa mkuu wa wilaya. Lakini ukiuliza mfugaji yule yuko pale miaka 5, 6, 7, hata kabla DC hajaja. Na haya yanatokea hata Zombo imetokea haya, kuzushiana, fitina ni jambo ambalo linaendelea kwa kweli linanikwaza mimi. Naona tu leo niseme hapa shehe, ni mambo ambayo shehe wangu wa mkoa kwa kweli, hivi shehe, kweli nimekuja juzi tu, nina ng'ombe milioni 7. Mtu anasimama anasema DC ana ng'ombe milioni 7 katika wilaya yetu. Kwa tumekuwa na tabia pia ya jamii kuzusha mambo. Kwa niwaombe sana watukufu wa Islamu, muwe mabalozi. Ukiwa na tatizo tushirikiane. Sasa tatizo inawezekana tokea Kisanga, anatakiwa mkuu wa wilaya aende Kisanga. Kuna mtendaji wa kijiji, wa kata, afisa tarafa, mheshimiwa na mheshimiwa wengine. Wanamkimbilia nani? Mkuu wa wilaya. Kwa niwaombe kweli kabisa, haya mambo hayatukatishi kufanya kazi, lakini ni mambo ambayo yananipa tabu sana. Hata mheshimiwa mbunge ananiambia kila siku kwamba ni mambo ambayo kweli hayatupi raha, mambo ya kusingiziwa sio mazuri. Kwa hiyo niombe kama si sehemu yake, lakini sasa mlitaka mimi niseme wapi leo? Na mimi ndio nimekutana na shehe wangu. Kwa shehe wangu nitahakikisha kwamba tutashirikiana viongozi wa dini, na bahati nzuri tutashirikiana na Shehe Milambo kuhakikisha kwamba migogoro hii tunatumia ile kamati yetu Ya dini mbalimbali kuhakikisha mambo yote katika wilaya yanakwisha. Na maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ni kwamba tuna hekari 30,000 ziko hapo Melela kwa ajili ya wafugaji tu, wanapaswa kwenda kwa ajili ya kununua ile maeneo na kuanza ufugaji. Habari ya kununulisha ming'ombe hakuna hiyo biashara. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.